Afu leo vijana mmelala kweli nyinyi, majeshi kweli nyinyi. Nataka mliamshe Mapinduzi. Mwanajeshi afi kitandani bwana. Mapinduzi! Mapinduzi! Kwa maslahi ya taifa, kama noma na kama mbwai.
Na iwe noma, Na iwe mbwai.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ukiwa pia makamu mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa makamu wa pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi kaka yetu Mheshimiwa Zuberi Al-Maulid, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, dada yangu Daktari Saada Salum Mkuya, pacha wangu Mheshimiwa Waziri Tabia, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, viongozi wetu wa chama, wajumbe wa kamati kuu wapo hapa, natambua uwepo wenu nyote. Wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, natambua uwepo wenu nyote hapa. Lakini leo zimeongezeka na jumuiya zetu zote hapa, kina mama namuona makamu mwenyekiti, wazazi namuona hapa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyeji wa mkoa huu, waheshimiwa mawaziri nyote mliopo na waheshimiwa manaibu mawaziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, nitambue uwepo wakuu wangu wote wa wilaya hii, wa wilaya ya mjini pamoja na wilaya nyenzake mbili, wakurugenzi wote wa taasisi mbalimbali, bila kumsahau Kanali Daima, mwanajeshi mpambanaji, kamanda wa kazi unayempa kazi akafanya kazi kwa wakati wa kazi. Hongera sana Kanali Daima. Viongozi wote wote wote, kamati ya ulinzi na usalama zote za wilaya na mkoa, lakini nawaona na wale wetu wa taifa, bila kumsahau meya wa jiji la Zanzibar Sheikh Alhaji Mahmudi yupo hapa. Viongozi wote, waandishi wetu wa habari na sheha na masheha wenzake wote mliopo hapa, mabwana na mabibi, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nimesimamishwa hapa kutoa salamu zetu za mkoa. Wenzangu waliotangulia kusema wote wamezungumza vya kutosha juu ya swala ya yale unayoyafanya. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo tukaweza kuitimiza siku hii, na wewe ukiwa mgeni wetu rasmi kwenye shughuli hii ambayo hata kwenye vitabu imetajwa. Tunamshukuru, tunasema alhamdulillah. Lakini pili, Mheshimiwa, tukushukuru wewe. Tunajua una majukumu mengi ya kitaifa, lakini ndani ya mkoa wetu ukapata nafasi ya kuja kutuheshimisha kwenye jambo adhimu na muhimu, jambo kama hili ambalo wewe ndio muasisi wa fikira hizi katika maeneo yetu ambayo viongozi wenzangu waliotangulia hapa walishakuja kuzungumza mengi sana. Tunasema Mheshimiwa, tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akupe kila la heri. Mheshimiwa, salamu zetu leo baada ya kusha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na kukushukuru wewe, basi pia tusisahau kumshukuru msaidizi wako pia mtendaji mkuu wa serikali, makamu wa pili, lakini na waziri wetu, lakini na mawaziri ambao tulikuwa tunadili pamoja kwenye jambo hili wakati ukitoa maelekezo pamoja na ZSSF yenyewe. Mheshimiwa, jambo hili ulilotufanyia leo sote ni mashahidi. Sababu nuzulu ya jambo hili katibu mkuu amelisema, ilikuwa hasa ni ile dhamira Ya kuona kwamba Malindi pana jambo tunataka kufanya, Kijangwani kuna jambo tunataka kufanya, na maeneo mengine ambayo yana mnasaba ya jambo lile tunalotaka kulifanya kwenye suala la vituo vya daladala, kwa maana kuna bus station, lakini pia na maeneo ya parking. Mheshimiwa, ndani ya mkoa wako huu tumekuwa na changamoto kubwa ya mambo haya, lakini mwenyewe ukasema lazima tuhakikishe kwamba maeneo hayo yanapatikana. Kinachosadifu ni kwamba maeneo mengi sasa yana viwanja vya mpira. Ukatuambia kwamba hakikisheni mkoa na taasisi husika michezo inaendelea kuwepo. Michezo lazima iende na uchumi. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Kupanga ni kuchagua. Tukushukuru Mheshimiwa Rais wetu, umetuchagulia jambo zuri na umetupa compensation nzuri. Tumekwenda tumezungumza na watu wa Malindi, tumezungumza na wanamichezo pale. Leo Mheshimiwa, mwarobaini sasa umetimia, tunakushukuru sana kwa jambo hili. Sasa timu ya Mchangani itakuja hapa, timu ya Malindi itacheza hapa. Mheshimiwa, kule kuna viwanja viwili vya mpira wa miguu na vile basket na maeneo mengine, na netball tumezungumza ndani. Tunaamini Mheshimiwa, eneo hili tunaamini kwa dhati ndani ya mkoa wetu tunaweza tukafidia kwa kiasi kikubwa au kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba kule sasa tunaweka uchumi, hapa sasa tunatengeneza mazingira yayo ya kucheza. Mheshimiwa, mimi niseme wale waliosema wewe muumini ni muumini kweli wa michezo, na mimi nakubaliana na wote. Mheshimiwa, hapa asili yake, na nimshukuru pia mkuu wa wilaya, historia ya kiwanja hiki tuliwahi kupewa serikali ya mkoa kwa maana wajenge wilaya ofisi yao, lakini hatimaye kiwanja hichi kwa maono yale yale, Mheshimiwa, ukaona kupanga ni kuchagua. Serikali ya wilaya tutaitengenezea mazingira mengine ya kuwapa. Tunakushukuru Mheshimiwa, sisi tunajua maono yako makubwa, lakini Mheshimiwa, mimi umenipa pacha ananionea kwa kweli Mheshimiwa tabia, maana huyu tumezaliwa mwezi mmoja, sote tumezaliwa mwezi wa 12, hata birthday yetu tunafanya siku moja. Sasa Mheshimiwa, huyu pacha mwenzangu yeye siku zote akilia chozi lake wala halifiki chini, maana hapa umeninyang'anya kwa mkuu wa wilaya. Amani unataka kuninyang'anya kwa kujenga mkuu wa mkoa aongeze mchezo, lakini yote najua kwa mapenzi makubwa, na mimi yote hayo nimekubali. Waziri aliponiambia RC, jengo lako eneo lako la Amani na eneo hili tupe tutuongeze michezo, kwa mapenzi makubwa tulio nayo na waziri, wala sikuleta kigugumizi Mheshimiwa. Najua utatupa pengine pazuri zaidi ambapo tutajenga ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini tutajenga na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa kweli Mheshimiwa, sisi tunajua kwamba jambo hili unalifanya kwa dhamira ya dhati kabisa, na hoja yako ya msingi Mheshimiwa, ambayo leo inatufanya hapa uweke bilioni 1.1 hapa ni ile ile kwamba unachukizwa kuona wachezaji wanacheza kwenye maeneo yana matope, maeneo yasiyoeleweka, maeneo ambayo kwa kweli mtu anaweza akajikata gaya ukasema hapana. Mkuu wa mkoa wa mjini, nataka mkoa wa mjini, na waziri wa michezo nataka ufanane na mazingira ya mjini. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, hekima na busara zako leo wananchi wa mkoa huu wote wanakushukuru, wanakushukuru. Sasa hivi hata na sisi tulikuwa tunakwenda mbali Mheshimiwa, ilikuwa tuende kule tukacheze mpira, lakini na sisi sasa utatuona usiku hapa. Lakini sasa uchumi utakuwa Mheshimiwa, sasa hivi siku moja ungefanya mazoezi, maana mimi na makamu wa pili na waziri wetu mara nyingi tunafanya hapo tobo la pili hapo. Najua Mheshimiwa ushawahi kupita siku moja tushanong'ona hapo, mama anashuka na gari mpaka darajani kabeba mzigo kichwani, inatia huruma Mheshimiwa. Nikajua Mheshimiwa umeguswa na jambo hili, ukaona kuna umuhimu mkubwa wa eneo la mjini, lazima tupate eneo ambao vituo vya gari daladala zitapata. Haya, Mwenyezi Mungu amekupa ilhamu kubwa. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais tafadhali. Mheshimiwa, Mungu mpaka akakuchagua wewe kuwa rais, Mwenyezi Mungu alijua sisi tusiyoyajua, alijua ambayo tutayajua lakini hatukuyajua, anayajua tuliyoyajua ambayo kama tutayajua yeye Mungu anayajua. Mungu alikupa daraja hii, halimamakana Waalima ma yakuna waalima ma sa yakuna waalima ma la yakuna walau kana kaifa kana yakuna, tafsiri ya Kiarabu. Wataliana wao wanasema Mungu anajua yeye kile kinachoitwa koziko ziko mido sansa marita, yeye anajua. Hizi hekima, busara, maono, uwezo ule wa kufikiria haraka, mheshimiwa, kuwaletea neema si tu watoto wa mkoa wa Mjini Magharibi na wananchi, lakini Zanzibar kwa ujumla. Mheshimiwa, tunajisikia fahari kubwa, wasaidizi wako wote, lakini naamini chama chako kinajisikia fahari kubwa kukupa nafasi wewe kuwa rais wa Zanzibar. Mheshimiwa, tuendelee kukuahidi wananchi wa mkoa wa Mjini na Magharibi, tutakupa ushirikiano, na kama alivyokuja mbunge hapa kasema, mwakilishi kasema, mimi nikikufananisha na mchezaji wa mpira watu wataona nimependelea, lakini ukweli mheshimiwa, sisi vijana tunasema wewe ulitakiwa kuweko sayari nyingine. Haiwezekani katika akili ya mwanadamu kwamba leo mambo ya miaka 50 ambayo tumeshapanga kwenye maendeleo wewe unafanya ndani ya miaka 2.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.